Ameshabweteka na yule mwanaume kwamba ni wa kwangu, hafui nguo, hamfulii nguo, hamweki awe smart, hampikii, amemwacha tu. Kwa hiyo baba anaamua kwenda sehemu nyingine, na wakati mwingine wa baba wengine anaenda kuchukua limama kama mimi, kijana mdogo tu, kijana mdogo kama huyu hapa, anachukua limama kama mimi, ana baby. CCM oye! Kwa nini anachukua mama kama huyu? Akija na kamzigo anamuao, anamkaangia vizuri, lugha nzuri. Wababa hawa niwaambia wapendi kelele. Sisi akina mama tuna kelele nyingi. Sasa akifika kwa lizee kama mimi, linaanza limama lile kubembeleza. Kubembeleza nini atakumbuka kwako? Lakini hata mtoto akizaliwa, wale wamama wa zamani walikuwa wanasema wewe ukiwa na mimba wimtamwa. Usiwako natembea tembea kwa watu ovyo ovyo. Si walongigide? Wanasema ukienda leba unaweza ukashindwa kwa sababu unalukaluka watu, unatembea kwa watu wakubwa. Wengine wana macho mabaya na nini. Walikuwa wanaunga hivyo. Alafu kuna wamama wengine, yani unakuta amejifungua hata muda ule wa kutakata hamna, ambao wazazi wa zamani walikuwa wanasema. Maana mwanamke ukishajifungua unakuwa mchafu. Uongo kweli? Lazima utakate kwanza ndio uende kwenye macho ya wao wenzetu. Tunawachafua hawa. Unaenda unaanza kujichanganya kunywa vilita na hawa, wakati katoto hata nywele zile za uchanga hazijatoka. Jamani, walevi kama hao tunaomba tukemee. Lakini ndugu zangu, akina baba hawa, sisi hatuna vibakio, si wanawake tuna vibakio. Wanaobaka watoto ni wababa. Naombeni akina baba hapa wako wachache sana, na mikutano ya mwenyekiti wetu alikuwa anapenda wanaume wawe wengi sana kuliko wanawake, ili tuambizane ukweli. Akina baba wanabaka watoto wetu, akina baba wanawapa mimba watoto wetu, akina baba wanatembea na vitoto vidogo kama haka hapa, anakabaka.